Tumepokea fedha za ujenzi wa bweni katika sekondari ya Kazaro shilingi milioni 50. Tumepokea fedha za ujenzi wa matundu ya vyoo katika vituo shikizi elimu ya msingi milioni 220. Tumepokea fedha za ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za msingi milioni 200. Tumepokea fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi milioni 175. Tumepokea fedha za ujenzi wa zahanati kwa maana idara ya afya milioni 100. Tumepokea fedha za vifaa tiba zahanati kwa maana idara ya afya milioni 150. Na tumepokea fedha ya vifaa tiba katika vituo vya afya kwa maana idara ya afya shilingi milioni 300. Hii ndio inafanya kuwa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 357 na laki 5. Fedha hizo zinakuja katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua. Mapokezi haya ni awamu ya kwanza kati ya bilioni 2 milioni 687 na laki 5 zilizoombwa sawa na asilimia 50.15. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama tumepata kota ya kwanza, nusu ya bajeti yetu. Kwa hiyo tunaona mapenzi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kwamba anao moyo wa dhati kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma na wanapata maendeleo. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani wenzangu, taarifa hii nimewapa kwa ufupi, tutakuja kuiona kwenye robo ya pili, lakini nimeona niwatangulizie kwa sababu fedha zinakuja kwenu. Ombi langu kwamba tukazisimamie. Tumepata fedha nyingi za ujenzi wa matundu ya vyoo kama nilivyoeleza na vyumba vya madarasa. Sisi ndio tuko kule kwa niaba ya wananchi, tukasimamie miradi yetu itekelezwe kwa kiwango na thamani ya fedha isiyotiliwa mashaka, lakini pia ikatekelezwe kwa muda na wakati, ili wananchi waweze kupata huduma kama ambavyo serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ilivyoahidi kwenye ilani.